Baby, umeniambia una shida na 50,000, si ndio?
Ndio.
Sasa mimi nakupatia 70,000.
Kweli.
Sure, 50,000 tufanye matumizi yako.
Sawa.
Si unajua napenda upendeze mpenzi wangu.
Haya, sawa.
Sipendi uteseke mpenzi wangu, sawa? Pesa hii hapa.
Asante.
Ah, usijali. Si unajua nakupenda sana mwanangu. Nataka uendelee kunawili.
Napenda pia.
Ah, toto hilo. Okay?
Sio kila anayecheka moyoni kafurahia.
Love you man.
Tabasamu lako hakika nzio nilijua ni kweli, kajiweka wazi nikafika Kigoma mwisho wa reli, kumbe unanimaliza ukani.
Baby. Baby.
Monica, karibu.
Mbona umekaa kwa huzuni hivyo?
Yaani huwezi amini yale mambo niliyokuambia yale. Bado yananichanganya, sielewi yani.
Usitaki kuniambia nakusumbua hadi leo.
Yaani simu kila wakati simu zinaingia. Anapiga simu balaa. Yaani hadi sina amani huwezi amini.
Najua mimi sipendi nikuone hivyo na huzuni. Napenda nikuone wewe unafurahi muda wote.
Okay.
Kwa hiyo
Ha? Monica, hela hii.
mpelekee.
Sasa Monica, umepataje zote hizi wakati najua huko kwa mama tu una kazi?
Nina shughuli zangu tu ndogo ndogo nafanya wakati hela nimekuletea.
Monica, usiniambie umemwomba mama utakuwa umeniaibisha huyu.
Hapana, sijafanya hivyo.
Sawa, ila Monica, asante. Yaani Monica, unajua nashindwa kuelezea namna nilivyofurahi kukutana na wewe kwa sababu toka ulipokuja kwenye maisha yangu umekuwa kama mwokozi wangu hivi, yaani mahali ambapo nakuwa nimebanwa sana, afu ndo unajitokeza, yani unakuja kunisaidia. Kikweli sijui hata nikupe nini, yani kama ishara ya shukrani yani.
Wewe usitaki kuniambia hujui.
Oh, kama kawaida au sio?
Eh.
Basi kwa sababu mimi nipo kwa ajili yako, tangulia ndani.
Okay. Nakusubiri.
Okay.
Nahisi nimerogwa, nilipo hapa sijitambui, akili yangu imechotwa, ninayofanya siyaelewi. Ninafanya kuiridhisha nafsi nikidhani kwako labda nitapata nafasi angalau tabasamu lako lanituliza, akili yote ipo kwako.
Karibu shoga yangu.
Asante shoga yangu, upo
Si tupo tendani.
sawa? Ndo ngasema nije kutembelee shoga yangu. Nakuona
Si tupo nazo tendani.
vipi lakini shoga yangu, naendeleaje?
Si wazima, sijui wewe ukotoka.
Mimi mzima shoga yangu, ngasema leo nikutembelee.
Nakuona.
Okay shoga yangu, najua mimi wewe ni shoga yangu, shoga yetu imetoka mbali sana, tena sasa hivi ni udugu tena.
Kweli.
Shoga yangu, wajua mimi napenda sana nikikuona wewe una mafanikio mazuri, yaani unanyoka, mimi napenda kama sasa hivi mtaani Monica Monica, yaani mimi nafurahi. Shoga yangu, wajua ngushauri kitu, najua una Charles na John, lakini John hana kitu, ila Charles anakusaidia kwa kila kitu, kwa kila jambo anakusapoti. Asa shoga yangu, kwa nini usiachane na John ambaye hana kitu, kabaki na Charles ambaye anakusaidia na kusapoti kwa kila kitu? Maana Charles sasa hivi ndo anayekufanyia kila kitu shoga yangu mtaani, Monica Monica.
Wewe dada umetumwa?
Hapana, nikasema tu ningekushauri shoga yangu.
Nakuuliza umetumwa?
Ya ushauri.
Yaani wewe cha kutoka huko nyumbani kwako unakuja kwangu, yaani unakuja kunishauri ya ujinga. Niachane na John, niwe na huyo Charles. Hivi kweli una akili wewe?
Yaani kwanza kwa Chazi nimefuta hela tu na masiala yangu, sawa? Usitaki kuniambia eti achana na John uwe na Chazi. Au wewe John unamtaka?
Shoga yangu, nimekushauri tu, wala sina maana hiyo.
Wewe ndio uje kunishauri mimi ujinga.
Shoga yangu, mimi nataka uwe na mafanikio mazuri.
Wewe. Unaona yamekushinda ya hapa, naomba uondoke.
Shoga yangu.
Ondoka, sikutaki.
Ndio amekuwa hayo shoga.
Usiwe king'ang'a basi, si uondoke.
Sawa shoga yangu, mimi niondoke.
Toka. Unakuja hapa unakuja kunishauri ujinga tu. Toka na usirudi tena hapa.
Unajua ndugu yangu Chazi. Unaniambia unataka kuoa.
Yeah.
Unataka kumuoa yule msichana Monica. Hivi kwanza umemchukua kwa yule msichana?
Labda nikwambie kitu kaka. Mimi kabla ya kuwa na mahusiano na Monica nimemchunguza kwa kutosha. Kwanza Monica ni mwanamke ambaye amelelewa kwenye dini, mstaarabu, mnyenyekevu, mpole. Hata kwa kumtazama tu unatambua kuwa Monica ni mwanamke sahihi kabisa kwenye maisha yangu. Lakini kitu cha pili, ukitaka kumla bata uache kumchunguza. Ukichunguza sana bata utashindwa kumla.
Unajua nini Chazi ndugu yangu? Kwa mimi ni mwanangu sana, afu tumetoka mbali sana. Yaani wewe la kwako la kwangu la kwangu la kwako. Biashara zako mimi nazijua, biashara zangu nazijua. Yaani kifupi harakati zangu mimi nazifahamu. Najua swala hili unataka kuoa. Mimi siwezi kusema na mwanamke mbaya au mzuri. Sijui ana maadili, ana maadili. Mimi ni vizuri tu ningesema kwamba yaani ni vizuri kama ungekuwa umemchunguza mwenyewe mwanamke wako na ukajua jinsi alivyo. Ah, kisha kila kitu unaamua tu mwenyewe.
Labda nikuhakikishie kitu kimoja. Mimi na Monica tunapendana sana. Kwa mimi pale nilipofika, nilipomchunguza Monica nimeridhika na naona anafaa kuwa mke. Si unanielewa? Kwa hiyo nikutoe wasiwasi. Monica ni mwanamke ambaye ni special sana kwangu. Na niko tayari kufanya chochote kwa ajili yake. Lakini pia masuala ya mahusiano ya watu wawili kaka, ni ya watu wawili. Masuala yangu mimi na Monica siwezi nikakuletea wewe. Mimi na wewe tutakuwa na mambo yetu tunazungumza, ila kwenye mahusiano yangu huwezi kuniingilia au kunishauri, sababu mimi ndo ninayeoa na ndo ninayeamua nimuoe nani. Lakini nadhani si jambo la msingi ambalo limenifanya nikuite hapa. Jambo la msingi limenifanya nikuite hapa, nitaka kukuuliza vipi? Ule mzigo umeshafika au vipi au bado?
Ah, okay. Ah, okay. Unajua nini ndugu yangu? Ule mzigo niliwasiliana nao jana wale watu wa magari. Na natumaini jioni ya leo unaweza kuwa tayari ushafika hapo Bagamoyo. Kwa hiyo mimi naenda kuchukua hapo Bagamoyo mjini na kile kiasi cha pesa ambacho kilibaki nitamalizia. Inabidi tu nikubali kumaliza. Utafanyaje sasa?
Yeah, kwa nadhani swala la msingi fuatilia, malizia hiyo pesa iliyobaki tupate mzigo. Unajua biashara ikikaa sana mwisho wa siku inakuwa hasara. Kwa kitu cha msingi fuatilia mzigo upatikane. Na nadhani sintokaa sana kwa sababu na majukumu mengine nataka nikayafanye, naomba nikuache.
Ah, Chazi.
Yeah.
Siku zote hizo tuongea tunapiga story rafiki yangu na kuniacha hivi.
Kaka, mimi nakaribia kutoa mume wa mtu, majukumu ni mengi sana. Kwa hiyo nadhani endelea. Nimesha clear bili.
Au umeclear kweli?
Yeah.
Basi na pamoja sana.
Tutaonana.
Unajua nini baby? Kwenye haya maisha siku zote kinachoumiza mti sio ile shoka inayokata mti, ila kinachoumiza mti ni kuona mkono wa shoka umetokana na mti wenyewe.
Baby, unamaanisha nini?
Mimi ni mti na wewe ni mkono wa shoka. Sasa sitarajii hata siku moja kuona umemruhusu shoka akaja kuniumiza mimi mti ambaye wewe umetokana na mti wenyewe.
Hapana, haitotokea hivyo. Mimi nakupenda wewe, yani nakupenda sana. Yaani kama ndege aonapo jua hufurahi, na mimi nikuonapo wewe ndio furaha yangu mimi. Kwa hiyo nakupenda sana. Na sitegemei kuacha au kukaa mbali na wewe.
Una uhakika?
Kweli?
Unaniahidi?
Eh.
Basi nakupenda pia.
Mimi nakupenda sana.
Tabasamu lako hakika nzio nilijua ni kweli, kajiweka wazi nikafika Kigoma mwisho wa reli, kumbe unanimaliza ukaniona sina thamani, japo ulisisitiza unanipenda kikweli kweli, kumbe unanimaliza ukaniona sina thamani, japo ulisisitiza unanipenda kikweli kweli.
Mbona asubuhi asubuhi nyumbani kwangu kuna tatizo?
Chazi. Tatizo lipo.
Unaumwa?
Shida ni swala lako ndugu yangu.
Swala langu? Swala gani?
Unajua wewe ndio ulioniambia kuhusu masuala unahitaji kuoa, unahitaji kumuoa yule Monica. Nisikize Chazi. Yule mwanamke sio. Nilishakwambia toka mwanzo mfanyie uchunguzi yule mwanamke.
Hivi Hamisi, unaweza kutoka kwako nyumbani asubuhi asubuhi unakuja nyumbani kwangu kunipa taarifa za kipuzi kama hizo?
Bro. Taarifa za kipuuzi.
Na hebu nisikize Hamisi, nishakuingilia mahusiano yako? Nishakukushauri kuhusu mahusiano? Na mara zote nimekuwa nikikwambia mahusiano yangu mimi nayajua mimi na mwanamke wangu. Hivi umekosa kitu cha msingi cha kuja kuzungumza na mimi? Unakuja kuzungumza na mimi kuhusu mahusiano?
Bro, haya ni maisha yako.
Maisha yangu mimi kwenye mahusiano yangu mimi na yanakuhusu nini Hamisi? Mimi na wewe ni marafiki, lakini tusifike hatua ya kuvuka mipaka. Ukitaka mimi na wewe tuendelee kuwa marafiki na kuelewana, achana na mahusiano yangu. Na nikwambie kitu. Sio jifano nataka sijui nini. Ukitaka mimi na wewe urafiki uendelee, achana na masuala ya mahusiano yangu mimi na Monica. Tutakuja kukosana.
Chazi, haya ni maisha yako kaka.
Naomba unielewe bro. Maisha yangu mimi kwenye mahusiano yakuhusu. Hebu achana nao mambo, wewe mtoto wa kiume.
Chazi. Chazi. Why bro? Unapotea Chazi. Come on my friend. Chazi unapotea ndugu yangu.
Monica, unajua wewe ni mwanamke mzuri sana. Yaani ni mfano wa zuri lenye kuvutia na kunukia ambalo kila mdudu hutamani aweze kuwa nalo. Yaani aweze kulimiliki ile kwenye himaya yake. Thamani yako ni sawa na almasi. Unajua kinachonivutia zaidi kwako, sura yako ya upole, macho yako, tabasamu lako ndilo linalonimaliza kabisa. Yaani kuna muda Chazi sijiwezi kabisa Monica. Nikuahidi kitu kimoja. Sihitaji kupoteza muda kwa sababu chelewa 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 mwana utakuta si wako. Nahitaji kukuoa Monica. Nahitaji nije kwenu, ikiwezekana nitoe posa niweze kuoa. Sijui kama uko tayari kwa hilo.
Kunioa?
Yes. Hiyo ndio furaha na faraja kwenye maisha yangu.
Ni kweli. Hata mimi nakupenda sana. Yaani kama chemchemi za jangwani bila mtiririko wa maji. Nakupenda sana.
Unaniahidi baby utakuwa na mimi siku zote?
Ni kweli.
Sure.
Kweli.
Asante sana mpenzi wangu. Lakini kuna kitu ambacho nilitaka nikuulize. Kuna maneno mengi yanasemwa mtaani
Maneno gani tena?
na ndio maana nimekuita hapa. Watu wanasema kwamba Monica ana mahusiano mengine. Je, hilo ni kweli?
Mahusiano mengine?
Yeah.
Mbona mimi hapa mtaani sina mahusiano mengine zaidi yako? Na ninayekupenda ni wewe tu hapa.
Binafsi nitaka kushangaa Monica wangu mimi awe na mwanaume mwingine.
Na usipende sana kusikiliza maneno ya mtaani. Unachotakiwa kunisikiliza mimi tu na uniamini.
Nikutoe wasiwasi Monica, kwa namna ninavyokupenda mimi Chazi siwezi kuruhusu ngoma za masikio yangu ziruhusu sauti ya mtu mwingine kuzungumzia mapenzi yangu mimi na wewe. Mtu pekee ambaye naweza kumsikiliza kwenye mahusiano yangu ni wewe peke yako
Kweli?
kabisa. Wewe ndo malikia wa moyo wangu.
Nakupenda sana Monica.
Okay, sawa.
Mchanganya. Monica, utaniua Chazi. Furahi mpenzi wangu, sawa?
Tabasamu lako hakika nzio nilijua ni kweli, kajiweka wazi nikafika Kigoma mwisho wa reli, kumbe unanimaliza ukaniona sina thamani, japo ulisisitiza unanipenda kikweli kweli, kumbe unanimaliza ukaniona sina thamani, japo ulisisitiza unanipenda kikweli kweli. Kujali muda wangu hata pesa zangu nilikupa nikiamini utakuja kuwa wangu. Ndani ya moyo wangu meweka msiba na juta kukufahamu. Limenipoteza mimi, oh, oh, oh. Hata sikujua.
Ya, vipi kaka Chazi?
Eh?
Niambie kaka.
Safi, kijino inakuwaje?
Ina fresh kaka.
Karibu ndugu yangu, nikusaidie nini?
Bana, na shughuli pale nyumbani, watu wanahitaji mchele.
Ah?
Unajua? Na shughuli bila mchele haiendi.
Sawa sawa kabisa.
Mweupe.
Ya, nikusaidie kiasi gani kaka?
Bana, nigee mchele kilo 10. Na maharage kama kilo 3.
Mzigo wa kwenda huo. Kaka, tupeane taarifa bwana.
Ya. Haina noma.
Hilo limeisha ndugu yangu.
Sawa.
Ngoja nikupimie hapa. Kilo 10 na maharage kilo 3.
Na maharage
Hiyo umepata kaka. Ha?
haina noma.
Kaka, tualikane huko.
Au siwaze kaka.
Mambo ya ubwabwa au sio?
Haina noma.
Chazi.
Ehe.
Njoo. Maana nilikuwa nikikwambia uniamini wewe.
Mbona hebu Hamisi taratibu basi. Kuna shida gani unakuja na makelele, umepaniki? Shida nini? Shida nini?
Nisikize Chazi. Twende kamuone wewe Monica sasa.
Monica?
Wewe Monica wako wewe.
Monica kafanya nini Monica?
Yuko na mwanaume. Nenda. Twende Chazi.
Hamisi, unamaanisha?
Twende. Twende. Njoo.
Unamaanisha?
Twende.
Kaka.
Sikiliza, nakuja sasa hivi, naomba niangalizie kibanda changu.
Shughuli bila babu haiendi kaka.
Nakuja kaka.
Shughuli hakuna kule kaka. Baba bila shughuli haiendi kaka. Ubaba. Sasa mimi nafanyaje? Watu wananisubiri kule.
Nahisi nimerogwa, nilipo hapa sijitambui, akili yangu imechotwa, ninayofanya siyaelewi. Ninafanya kuiridhisha nafsi nikidhani kwako labda nitapata nafasi angalau tabasamu lako lanituliza, akili yote ipo kwako. Kwenye hii dunia kuna mengi ya kujifunza, sio kila anayecheka moyoni kafurahia. Kwenye
Nani?
hata sikujua
Baby, nenda kaangalia kwanza.
kwenye hii dunia kuna mengi ya kujifunza, sio kila anayecheka moyoni kafurahia.
Monica, Monica. Hapana. Wewe ngoja wewe.
Limenipoteza mimi, oh, oh, oh. Hata sikujua
Karibuni. Monica.
tabasamu
Monica, unanisaliti mimi?
bila uongo,
Ni kosa gani ambalo nimekufanyia Monica?
bila
Monica, nimefanya kila kitu kwako. Monica, nimekupa kila kitu.
tabasamu lako hakika nzio nilijua ni kweli, kajiweka wazi nikafika Kigoma mwisho wa reli, kumbe unanimaliza ukaniona sina thamani,
Leo unakuja kunisaliti Monica. Kosa langu mimi kukupenda, si ndio? Ina maana unanisaliti kwa sababu ya mwanaume. Nimekupa pesa, nimekupa mali, nimekupa maisha yangu, lakini leo unaamua kunitendea unyama kama huo Monica.
Sawa Monica, mimi ni mkulima mpumbavu sana, nimepanda mbegu zangu katika mwamba usiootesha.
japo ulisisitiza unanipenda kikweli kweli, kumbe nimaliza ukaniona sina thamani, japo sisitiza unanipenda kikweli kweli, kujali muda wangu hata pesa zangu, nithamini utakuja kuwa wangu, ndani ya moyo wangu umeweka msiba najuta kukufahamu,
Mimi ni mjinga Monica, mimi ni mpumbavu Monica. Monica, unaniumiza mimi Monica. Nimekosea nini? Kosa langu mimi kukupa mapenzi yangu. Kosa langu mimi kuwa mjinga kwako Monica. Mbona nilikuvumilia Monica kwa kila kitu. Mbona nimefanya kila kitu Monica. Okay Monica, nataka uniambie kitu kimoja tu. Kitu kimoja. Kati yangu mimi na wewe mwanaume unampenda nani?
limenipoteza mimi
Leo unakuja nyumbani kwangu afu unaongea ujinga ujinga hapa.
jua
Monica, Monica, unanifanyia nini Monica? Ni kitu gani hiki mimi? Ni kitu gani Monica? Nini hiki kinakuja nyumbani kwangu Monica? Au kwa sababu ya maskini wangu? Eh? Kwa sababu mimi sina gari? Kwa sababu mimi naishi kwenye nyumba ya kupanga? Ni nini hiki? Kwa nini mama kuniadhibu kiasi hiki jamani? Mbona utesa moyo wangu Monica? Nifanye nini Monica? Unajua mimi nakupenda Monica. Kwa nini? Kwa nini haya yote? Kwa nini mimi? Kwa nini?
akili yangu imechotwa, ninayofanya siyaelewi, ninafanya kuiridhisha nafsi nikidhani kwako labda nitapata nafasi angalau tabasamu lako lanituliza, akili yote ipo kwako.
Yaani Monica, hadi nyumbani kwangu. Nyumbani kwangu watu wanakuja na eti anajisifu nimefanya vyote kwa ajili ya gani? Oh shit. Mungu. Ai, utaniua mimi, utaniua mbona, utaniua Monica, utaniua mimi, utaniua mimi Monica.
Kwenye hii dunia kuna mengi ya kujifunza, sio kila anayecheka moyoni kafurahia.
Sasa unanitegemea Monica, mbona nifanyia hivi mimi Monica?
Kwenye hii dunia kuna mengi ya kujifunza, sio kila anayecheka moyoni kafurahia.
Kwa nini lakini? Eh? Monica, nifanyeje mimi Monica? Nifanyeje? Nikufanyie kipi ambacho labda kwako kitakuwa cha thamani? Eh? Nikupe nini mimi? Nikupe maisha yangu yote, nikupe moyo wangu basi uniue.
Imenipoteza mimi,
Si ndio ni yako eh? Unataka kuniua Monica eh?
hata sikujua tabasamu
Fanyeje mimi Monica, nifanye kipi kwako kitakachokuwa cha thamani? Kila kitu mimi nimetoa muda wangu kwa ajili yako.
mbele uongo
Eh, nilikuwa na kitanda kile kipindi kile umeugua, nimeuza hadi kitanda ili nikusaidie wewe, lakini
Tabasamu lako hakika sio nilijua ni kweli, kajiweka wazi nikafika Kigoma mwisho wa reli, kumbe unanimaliza ukaniona sina thamani, japo ulisisitiza unanipenda kikweli kweli, kumbe umenimaliza ukaniona sina thamani, japo ulisisitiza nipenda kikweli kweli, kujali muda wangu pesa zangu, nilipenda nithamini utakuja kuwa ndani ya moyo wangu umeweka msiba najuta kukufahamu,
okay, sawa sawa sawa, haina shida. Okay, kama unitaki bora useme tu kwamba sikutaki, we maskini unifai, labda wale wenye pesa kwako ndo wa thamani. Niambie tu Monica, nijue moja tu, nijue. Niambie, niambie, niambie Monica, nakusikiliza, nipo hapa nakusikiliza. Niambie chochote, niambie kwamba sikutaki. Okay, Monica, mimi naomba kujua, unajua siku zote kwenye maisha kuna kweli ya kweli ambayo inaweza ikawa kweli, lakini kweli sio kwa ya kweli, siku zote haiwezi kuwa kweli. Hebu niambie kweli yenyewe ni ipi sasa? Niambie, niambie, nakusikiliza. Niambie mama, niambie, niambie nijue.
limenipoteza mimi
Ongea basi, ongea chochote basi, chochote ongea. Niko hapa kusikiliza.
jua
Monica, Monica.
tabasamu
John, najua machozi unayoyatoa ni kiwakilishi cha maneno ambayo umeshindwa kuyasema. Ni kuwa vyote vile ulivyokuwa unaviona nakuletea, unapata matatizo na kusaidia.
Utakuja kuwa wangu, ndani ya moyo wangu umeweka msiba najuta kukufahamu,
Ni kweli alikuwa ananipa yeye, ila haimaanishi kuwa namhitaji au nampenda. Ninayempenda ni wewe na sina mwingine zaidi yako. Yaani hivyo unavyofikiria ni sivyo kabisa.
limenipoteza mimi
Mimi moyo wangu upo kwako na utabaki kuwa kwako tu. John, najua unaumia unayapitia, ila sikumpenda yule, nakupenda wewe na nakuhitaji, na hakuna chochote kilichoendelea kati yake na mimi. Naomba unisamehe, siwezi nikaongea sana, naomba mimi niondoke.
nafasi angalau tabasamu lako lanituliza, akili yote ipo kwako. Kwenye hii dunia kuna mengi ya kujifunza, sio kila anayecheka moyoni kafurahia. Kwenye hii dunia kuna mengi Ya kujifunza, sio kila anayecheka moyoni kafurahia. Limenipoteza mimi, oh, oh, oh. Hata sikujua tabasamu bila uongo, yeah, bila uongo. Tabasamu lako, tabasamu lako, hakika nzio nilijua ni kweli, kajiweka wazi nikafika Kigoma mwisho wa reli, kumbe unanimaliza, ukaniona sina thamani, japo ulisisitiza unanipenda kikweli kweli, kumbe unanimaliza, ukaniona sina thamani, japo ulisisitiza unanipenda kikweli.